الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، nirudie tena kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Azza wa Jalla. Tuyatekeleze yale ambayo ni katika uchamungu na tuwe mbali na yale ambayo ni maasiya, kwani hakika Allah Azza wa Jalla ametuumba akatujalia masikio ili tuweze kusikilizia haki, lakini akatuumba na macho ili tuweze kuona haki, akatupa nyoyo ili tuweze kuyazingatia yaliyokuwa ya haki. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika iman, hakika Allah Azza wa Jalla ametuumba waja wake kisha akatuneemesha na neema nyingi, neema chungu nzima, neema ambazo lau kila mmoja wetu atatazama neema za Allah Azza wa Jalla alizomneemesha, inatosha kwake kuwa ni sababu ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema hizo. Anasema subhanahu subhana, wama bikum min ni'matin famin Allah, hakika neema yoyote mlionayo tambueni kwamba aliyewapa neema hiyo si mwingine bali ni Allah Azza wa Jalla. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametutangazia ndani ya Qur'an kwamba yoyote atakayemshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema alizomneemesha, zaidi ya kuwa ametekeleza agizo la Allah, lakini pia shukrani hiyo itakuwa ni sababu ya neema hizo kudumu na Allah Azza wa Jalla kumuongezea neema hizo. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kumbukeni pale ambapo Mola wenu mlezi amewatangazia na kuwajuza kwamba la in shakartum, ikiwa mtanishukuru kwa neema nilizowaneemesha, la azidannakum, kwa hakika nitawazidishia neema juu ya neema. Nabiyullah Suleiman alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim, tunajua habari tulizoelezewa ndani ya Qur'an wakati anatoa maagizo kwa jeshi lake, ni nani ambaye atamletea kiti cha enzi cha Bilqis.
Mmoja akajitokeza katika wale aliokuwa nao akamwambia, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi nitakuletea hicho kiti kutoka Ma'rib, mji wa Yaman, mpaka katika mji wa Sham, kiasi cha jicho lako kupepesa. Fumba fumbua, anakiona kiti cha Bilqis cha ufalme wake kimewekwa mbele ya macho yake. Katika kumshukuru Allah azza wa jalla akasema, hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur, hakika yote haya ni miongoni mwa fadhila za Allah azza wa jalla juu yangu, na huu ni mtihani, Allah aone nitashukuru au nitakufuru. Kisha aya inasema, waman shakara fa innama yashkuru linafsi, na yoyote atakayeshukuru atambue kwamba manufaa ya hiyo shukurani yanarudi kwake yeye mwenyewe. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, miongoni mwa manufaa ya shukurani aliyokusudiwa kwenye aya hii ni ile neema ulionayo kukamilika, lakini pia neema ulionayo kudumu na kuendelea. Ayuha almuslimuna ibadallah, tunapozungumzia kumshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema mbalimbali alizotuneemesha, ni lazima tuzungumzie aina tatu za shukrani, aina ambazo yule ambaye anataka kukamilika kwenye shukrani ni lazima akamilishe aina hizi tatu. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, aina ya kwanza ya shukrani ni i'tirafu alqalbi bin-ni'ma, ni moyo wako ukiri na ukubali juu ya neema ulizoneemeshwa na Allah azza wa jalla, kuanzia kwenye kina cha moyo wako ukiri na utambue na ukubali kwamba kila neema ulionayo, iwe kubwa ama iwe ndogo, unaiona kwa macho yako mawili ama huioni, basi ukiri kwa moyo wako kwamba aliyekupa neema hiyo si mwingine bali ni Allah azza wa jalla. Kukiri kwa moyo wako kuwa aliyekuneemesha ni Allah, hii ni hatua miongoni mwa hatua za shukrani. Kama ambavyo kinyume chake yule ambaye hatakiri kwa moyo wake juu ya neema alizonazo kuwa zinatoka kwa Allah, huyu anazingatiwa kuwa amezikufuru neema za Allah azza wa jalla. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi iliyopokelewa na Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sahaba huyu mtukufu, salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam salata subhi fi sulh al-Hudaybiyah fi ithri as-samai kanat min al-layl. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye sulh al-Hudaybiyah mwaka wa 6 Hijria alituswalisha swala ya asubuhi, na ilikuwa usiku huo kuna mvua imenyesha. Falamma nsarafa min as-salati qal, Mtume alayhi salatu wassalam alipomaliza swala ya alfajiri akawageukia masahaba akawauliza, hal tadruna madha qala rabbukum, je, mnajua Mola wenu mlezi anasema nini? Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtumewe tu ndio wanaojua. Akasema alayhi salatu wassalam, Allah amesema, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, imeingia asubuhi, pamekucha, pamepambazuka, lakini waja wangu wamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wananiamini mimi, na kundi la pili ni wale ambao wamenikufuru. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, amma man qal, kufru hii na iman inahusiana na neema ya mvua. Ama yule ambaye amesema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi fadhaka mu'minun bi kafirun bilkawakib, yule aliyesema mvua hii imenyesha, mvua hii imenyesha kwa neema za Allah azza wa jalla na fadhila za Allah, huyo ameniamini mimi, amezikufuru nyota. Wa amma man qala mutirna binaui kadha wa kadha, ama yule ambaye atasema mvua hii imenyesha kwa sababu ya nyota fulani, nyota hii, nyota ile, fadhaka mu'minun bilkawakib kafirun bi, huyo ni kama vile anaziamini nyota, ananikufuru mimi, ananipinga mimi. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iliyowagawa watu kwenye makundi mawili katika shukrani. Na wanasema wanazuoni, shukrani iliyokusudiwa hapa hatua yake ya awali inaanza na kukiri kunakotokea kwenye moyo. Mvua ni neema itokayo kwa Allah azza wa jalla anayoishusha kwa waja wake. Yule ambaye mvua itanyesha akawa na yaqini na imani katika moyo wake kwamba mvua hii imenyesha kwa fadhila na neema za Allah, huyo amemshukuru Allah azza wa jalla kwa moyo wake juu ya neema hiyo. Ama yule ambaye Atasema mvua hii imenyesha labda kwa sababu ya nyota fulani, au kwa sababu mganga fulani amefanya kitu fulani. Huyo amemkufuru Allah azza wa jalla kwa neema hii, akamshukuru yule ambaye siye aliyemneemesha neema hiyo. Kwa hiyo kwenye kushukuru katika neema ni lazima nyoyo zetu zikiri kwamba kila neema tulionayo aliyetuneemesha neema hiyo ni Allah. Qarun alayhi min Allah ma yastahiq, habari zake zimetajwa ndani ya Qur'an. Miongoni mwa vitu vilivyomponza na kumuharibia, amekosa shukrani kwa neema alizoneemeshwa na Allah azza wa jalla kuanzia ndani ya moyo wake, ndio maana ulimi wake ukatamka kufur. Qarun Allah alimfungulia katika hii dunia, akamiliki kiasi kikubwa katika hii dunia, kwake ikawa ni sababu ya kiburi, jeuri pamoja na majivuno. Watu wakamnasihi kwamba ewe Qarun, ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin, fanya wema kupitia neema hii ya mali uliyopewa kama ambavyo Allah azza wa jalla amekufanyia wema, usifanye uharibifu na ufisadi. Allah azza wa jalla hawapendi wanaofanya uharibifu na ufisadi. Angalia jibu la Qarun, qala innama utituhu ala ilmin indi. Akasahau kumshukuru Allah, akasema innama utituhu, kwa hakika hii mali, huu utajiri, huu uwezo nimepewa ala ilmin indi, kwa elimu nilionayo, kwa maarifa nilionayo, kwa uhodari nilionao, kwa ujuzi nilionao. Majibu haya hayakumridhisha Allah azza wa jalla, ikawa ni sababu ya kumwangamiza Qarun. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin. Ayuha almuslimuna ibadallah, tunapozungumzia shukrani juu ya neema za Allah azza wa jalla, miongoni mwa shukrani ni kumshukuru Allah azza wa jalla kwa maneno yako, maneno unayoyazungumza wakati unahadithia neema ulizonazo. Basi usisahau kurudisha fadhila kwa Allah azza wa jalla kwa neema alizokuneemesha. Si vibaya mtu kuzungumzia neema alizonazo, na Allah azza wa jalla ametuelekeza hilo, akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama juu ya neema ulizoneemeshwa na Allah azza wa jalla hadithia, simulia, elezea. Lakini wakati unaelezea zingatia mambo mawili. Wakati unaelezea uelezee kwa njia ya shukrani, sio kwa njia ya kujifakhiri, kwamba namshukuru Allah azza wa jalla amenipa hiki na hiki, namshukuru Allah azza wa jalla kwa neema ya afya, namshukuru Allah azza wa jalla kwa neema ya Uislamu, namshukuru Allah azza wa jalla kwa neema ya hiki na hiki na kile. Si vibaya kuzungumzia neema ulizoneemeshwa, lakini unazizungumzia min babi shukr, laisa min babi alfakhr. Unazungumza katika namna ya kumshukuru Allah azza wa jalla, wala si kujifakhiri kwa kile ulichopewa. Lakini pia jambo la pili, wakati unazungumzia neema usisahau kuzirudisha kwa yule aliyekuneemesha, kwamba alhamdulillah kwa neema ya Uislamu, Allah ndiye aliyeneemesha neema hii. Alhamdulillah kwa neema ya afya, Allah azza wa jalla ndiye aliyenipa neema hii. Turudi kwa Nabiiullah Suleiman. Tumezungumza hapo awali kwamba baada ya kuletewa kiti cha enzi cha Bilqis alichokuwa anakitumia mwanamama huyo kwenye ikulu yake, ndani ya muda mfupi, fumba fumbua ya jicho, kiti kiko mbele ya macho yake. Alisema nini? Qala hadha min fadli rabbi. Maneno yaliyotoka kwenye ulimi wake, hadha, haya ninayoyaona, uwezo mkubwa, ufalme mkubwa, hadha min fadli rabbi, haya yote ni katika fadhila za Allah azza wa jalla. Hivi ulishawahi kaa siku moja ukajitathmini, ukajiangalia tu jinsi ulivyoumbwa? Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Washiria mbali afya nzuri ulionayo, unapumua vizuri, hutumii mtungi, unatembea kwa miguu yako miwili, hutumii kisaidizi chochote, si magongo wala mguu wa bandia, unakula chakula katika hali ya kawaida, kikisha mengenywa unakwenda kukitoa kile kisichohitajika pia kwa hali ya kawaida. Inawezekana kuna vingi huna, lakini vile ambavyo huna ni vichache kuliko ulivyo navyo. Sisi tunakodolea macho vitu vya watu kwamba fulani mashaallah akapewa, mimi nimenyimwa. Lakini hata hilo jicho ambalo ndilo lililokufanya uone cha fulani, hujui kwamba ni neema kubwa.
Kuna watu neema ya jicho hawana, wanakutamani wewe kwa jicho lako walau moja. Wewe Allah akakupa jicho, unaonea choyo vya wengine. Kwa hiyo zile neema ambazo zipo kwa wengine na sisi hatuna, hakika tulizo nazo ni nyingi kuliko zile ambazo tumenyimwa. Hebu kaa katika kikao cha kujifikiria na kujitathmini. Jiangalie kuanzia utosi mpaka kwenye unyayo, neema ngapi za Allah Azza wa Jalla alizokuneemesha, na lau utaikosa neema moja tu, unahisi unaweza kuitafuta kwa gharama kiasi gani? Na Allah akikuondoshea neema yake, hakuna yoyote katika binadamu anayeweza kukupa mfano wake, utapewa tu kusaidizi. Angalia mfano mmoja waliopewa mitihani, labda vilema, tujalie kazaliwa hivyo ana mguu mmoja, au alipata matatizo mguu ukakatwa. Huyu afanye atakavyofanya, labda atabandikiwa mguu wa bandia na utabaki kuwa ni mguu wa bandia, hauwezi kufanana na ule ambao umepewa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo neema za Allah kwenye maisha yetu na nafsi zetu ni nyingi sana. Hebu kaa angalau siku moja useme alhamdulillahi ala ni'amihi wa alaihi, namshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema zake chungu nzima alizonineemesha. Hii ni hatua ya pili ya kushukuru, ashukru bil lisan, kumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa ulimi. Na imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna Allah la yarda min 'abdihi an ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alayha au yashraba ash-sharbata fayahmadahu 'alayha. Allah Azza wa Jalla anaridhia na anapenda kwa mja wake pale anapomruzuku chakula, baada ya kula akasema alhamdulillah, ni shukrani hii. Allah anapenda hiyo shukrani, kama ambavyo Allah anapenda anapomjalia mja wake kinywaji, anapomaliza kunywa akasema alhamdulillah. Kama utakuwa bakhili wa kumshukuru Allah hata kwa ulimi wako, je, hii hatua ya tatu inayokuja utaiweza? Hatua ya tatu ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla, na hii ndiyo ya juu zaidi, istikhdamu ni'am fi ta'ati Allah, ni kuzitumia sasa zile neema ulizopewa na Allah Azza wa Jalla katika kumtii Allah Azza wa Jalla. Allah amekujalia neema ya macho, je, unaitumia fi ta'ati Allah? Allah amekujalia neema ya masikio, unaitumia neema hiyo fi ta'ati Allah? Allah amekujalia neema lisan, neema ya ulimi, mashaallah, hodari wa kuzungumza, fasaha wa kuzungumza, unajua kujibizana. Lakini je, neema hii umeitendea haki katika yale ya kumridhisha Allah Azza wa Jalla? Anasimulia mwanadada mmoja ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje kwenye nchi yake. Anasema nilikwenda katika mji wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakati huo akiwa bado ni waziri. Nimeingia sehemu ya kina mama na yeye ni mwanamama. Pembeni yangu wamekaa watu wawili, inaonekana kama vile mwanamama na binti yake. Anasema baadaye nilikuja kubaini ni mama na mkwe wake. Yule binti aliyekuwa amekaa naye ni mke wa mtoto wake wa kiume. Hawa wawili wakawa wanazungumza kama vile ugumu wa maisha, tabu ya maisha. Lakini baada ya yale mazungumzo kumalizika, kila mmoja akachukua msahafu akawa anasoma Qur'an. Huyu mwanamama anasema wakati wanazungumza ugumu wa maisha, nikasema kweli inawezekana kwa mazungumzo yao wanapitia magumu sana. Walipochukua misahafu wakawa wanasoma Qur'an, anasema huyu mama akaniuliza, kwa nini wewe uchukui msahafu? Kwani hujahifadhi Qur'ani nzima? Yule mwanamama ambaye alikuwa ni waziri wakati huo akasema najua kidogo tu, lakini sijahifadhi Qur'ani nzima. Huyu mwanamama akamwambia, kwa umri huu ulionao, kama hujahifadhi Qur'ani nzima, unahisi umri wako umeutumia kwenye nini cha maana? Anasema haya maneno yaliniumiza kweli. Kuanzia hapo nikawa nayapima mambo kwenye kipimo sahihi. Hapa nilipo ni zaidi ya miaka 30, anasema, lakini kweli sijahifadhi Qur'ani kamilan. Mwanzo nilikuwa nawasikitikia hawa wawili, mama na huyu mkwe wake, lakini ujumbe niliopewa nikawa naisikitikia nafsi yangu. Kweli pamoja na heka heka nimeshindwa kuhifadhi Qur'ani juzuu 30. Hebu jitathmini kwenye kila neema uliopewa. Je, umeitendea haki kwenye taa ya Allah Azza wa Jalla? Je, umeitendea haki neema ulionayo kwenye kuitumia katika yale ambayo yanamridhisha Allah Azza wa Jalla? Kwa macho yetu tumefanya mangapi ya kumwabudu Allah? Kwa miguu yetu tumeendea mangapi ya kumwabudu Allah? Kwa mikono yetu tumefanya mangapi ya kumridhisha Allah? Kwa ndimi zetu tumetamka mangapi?
Ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Hakika shukrani ya namna hii ndiyo shukrani ya kweli. Kila neema uliyopewa, hakikisha neema hiyo unaitumia fi mardatillah, katika yale ya kumridhisha Allah azza wa jalla, na wala huitumii fi sakhatillahi wa ghadabi, kwenye yale yanayomkasirisha Allah azza wa jalla na kwenye yale ya kumkosea Allah azza wa jalla. Ukirudi ndani ya Qur'an, Allah azza wa jalla anamzungumzia nabiyuhu Daud, mtume wake Daud. Ya'maluna lahu ma yasha min mahariba wa tamathila wa jifanin kaljawab wa quduri rasiyat i'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. I'malu ala Daud shukra, ay maana aya hii i'malu bitaati llahi ya ala Daud shukran lillah, enyi watu wa Daud, nyumba ya Daud, ukoo wa Daud, watu wa Daud, fanyeni yale ya kumtii Allah azza wa jalla. Mkifanya hivyo mtakuwa kweli mmemshukuru Allah azza wa jalla. Kisha Allah anasema wa qalilun, na ni wachache mno, min ibadiya, katika waja wangu, ashakur, wenye kushukuru. Hii ni shukrani ya vitendo. Kweli ni wachache mno katika waja wa Allah wanaomshukuru Allah azza wa jalla shukrani ya vitendo. Allah ametupa neema chungu nzima, lakini angalia tu neema moja ulionayo, alafu weka taa, weka maasia. Sehemu gani neema hiyo umeitumia sana? Kama umeitumia sana katika taa, alhamdulillah, endelea. Kama umeitumia katika maasia, je, hayo ndiyo matumizi sahihi? Ninaposema neema, usiangalie pesa, inawezekana huna. Usiangalie gari, inawezekana huna. Angalia tu miguu yako. Ni hatua ngapi nyingi zaidi ulizozipiga? Je, ni hatua za kwenda kwenye kheri au hatua za kwenda kwenye shari? Angalia macho yako, ni yapi uliyoangalia zaidi? Je, ni mambo ya kheri au ni mambo ya shari? Jitathmini hata kwenye simu yako ya mkononi, simu janja hii. Inawezekana ukiangalia tathmini ndani ya wiki wanakuletea pale taarifa. Instagram umetumia masaa 7, TikTok umetumia masaa 8 weekly, sijui mtandao gani, YouTube umetumia masaa 6. Haya masaa 6, 7, 8 kwenye mtandao fulani, jiulize mwenyewe, umetumia kwenye kheri zaidi au kwenye shari zaidi? Unaweza kujitathmini kwa namna hii. Naamini wengi wetu tulio na smartphone tunaingia sana kwenye TikTok. Wakati unaperuzi, unapitia pitia, ni vitu gani ambavyo vinakuvutia na unatumia muda zaidi? Kuna mwingine akifungua tu Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, anapitisha juu. Lakini akikutana na vichekesho, hapo ndipo anapokaa kama dakika 5 atamaliza, kama 10 atamaliza. Akikutana na mawaidha, peleka juu. Akikutana na vitu vya ajabu anakaa kaa hapo. Hii smartphone ulionayo ni neema. Je, unahisi haya ni matumizi sahihi ya neema hiyo? I'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye shukrani za kweli. Allah tujalie miongoni mwa hao wachache. Mwanazuoni mmoja Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi rahimahullahu ta'ala anasema ashukru taqwa Allah wal amalu salih. Ukweli wa shukrani ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza taqwa Allah ni kumcha Allah, wal amalu salihu na kutenda matendo mema. Anahadithia Al-Mughira ibn Shu'ba, sahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema Mtume alayhi salatu wassalam kana yaqumu min al-layli hatta tantafikha qadamah, alikuwa anasimama usiku qiyamul layl, tahajjud, mpaka miguu yake inavimba. Akaulizwa, ya Rasulullah, malak waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kwa nini unajishosha hivi ile hali madhambi yako yote umesamehewa, yaliyopita na yatakayokuja? Allah katangaza msamaha kwa mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam, hata kwa madhambi ya baadaye kama yatapatikana. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Lakini alikuwa anasimama usiku qiyamul layl mpaka miguu inavimba. Akaulizwa, kwa nini ya Rasulullah, na tayari umeshapewa ofa? Faqala alayhi salatu wassalam, afala akunu abdan shakura, hivi nisiwe mja mwenye shukrani? Akimaanisha haya yote nayoyafanya Namshukuru Allah azza wa jalla kwa neema mbalimbali alizonineemesha, ikiwa ni pamoja na hiyo neema ya kusamehewa madhambi yangu. Hizi ni hatua tatu za kumshukuru Allah azza wa jalla: kukiri kwa moyo wako, kutamka kwa ulimi wako, lakini vile vile kutenda kwa viungo vyako. Atakayeyaweza haya matatu yote anemshukuru Allah azza wa jalla ukweli wa kumshukuru. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdan hamda washukru lillah shukran shukra wassalatu wassalamu latamani lakmalani ala albashir an-nadhir al-hadi ila siratin mustaqim wa innaka latahdi ila siratin mustaqim نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، ni wajibu wa kila mmoja wetu kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kila neema aliyoneemeshwa na Allah. Na hata unapoona umepunguziwa, basi ulizoachiwa katika neema za Allah ni nyingi mno. Mmoja katika wanazuoni aliwahi kupata mtihani ndani ya muda mmoja, kakatwa mguu wake na akafiwa na mtoto wake. Lakini baada ya yote hayo akasikika anasema alhamdulillah, namshukuru Allah. Watu wakamuuliza, unamshukuru Allah kwa lipi? Una mitihani mikubwa wewe, mguu wako mmoja umekatwa, mtoto wako mmoja amefariki. Akasema naam, namshukuru Allah kwa sababu miguu nilikuwa nayo miwili na mikono miwili, vyote hivi ni vitu vinne. Kwenye vinne Allah akachukua kimoja kaniachia vitatu. Kwa nini nisimshukuru? Alhamdulillah. Lakini kwenye watoto nilikuwa na watoto sita, Allah akachukua mmoja kaniachia watano. Kwa nini nisiseme alhamdulillah? Huu ni mfano wa mwanazuoni huyu, lakini kila mmoja akijiangalia, jiangalie changamoto ulizonazo na mitihani unayoipitia. Upande wa pili angalia neema nyingi ulizonazo. La shaka utaona neema ni nyingi kuliko yale mapungufu na ile mitihani. Kwa hiyo ala kulli hal wewe unatakiwa useme alhamdulillah. Ala kulli hal unatakiwa umshukuru Allah azza wa jalla kwa vitendo. Ala kulli hal unatakiwa ukiri kwa moyo wako kwamba neema ulizonazo zinatoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kafar. Allah anasema wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah amekupeni kila mlichomuomba, vingi katika mlivyomuomba Allah, Allah amewapa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lakini mkianza kuzihesabu neema za Allah hamuwezi kuzidhibiti. Kwanza mimi Allah kanineemesha neema 10 tu, hapana, ni zaidi ya hapo. Hata ukisema 100 ni zaidi ya hapo, 1000 ni zaidi ya hapo. Lakini changamoto, innal insana, hakika mwanadamu, la dhalumun, ni mwingi wa dhulma. Wa min adh-dhulm an yuqi'a nafsahu fil ma'siyah, na katika dhulma ni mwanadamu kujitia katika maasiya, kafur, mwingi wa kukufuru. Wa min al-kufr kufru an-ni'ma wa adamu shukriha, na katika kufur ni kuzikufuru neema na kuto kumshukuru yule aliyekuneemesha. Ayuha almuslimuna ibadallah, kuna mambo kadhaa ya kuzingatia yatakayokufanya uwe mwepesi wa kumshukuru Allah. Nitaje mambo matatu kwa haraka haraka. Haya ukiyatambua yatakusaidia daima dawama udumu katika shukrani za kumshukuru Mola wako. Jambo la kwanza, at-ta'ammulu fi ni'am, ni kuziangalia neema ulizonazo kwa mazingatio, kwa kujitathmini. Iangalie tu neema moja, alafu jaribu kuishi hata dakika 5 kama vile huna hiyo neema. Una neema ya macho, fumba macho yako dakika 5, jaribu kutoka nje bila ya msaada wa mtu yoyote, uone kama utauona mlango, na uangalie vizuri kabla ya kufumba macho, alafu fumba uone kama hutagonga ukuta. Sasa dakika 5 peke yake umefumba macho yako, umeona adha na tabu uliyoipata. Hali ya yule ambaye hana macho kabisa katika maisha yake ikoje? La shaka ngumu zaidi zaidi zaidi. Ukifikiria kwa namna hii neema za Allah itakufanya hii daima dawama umshukuru Allah kwa neema zake. Ya ayuha nas udhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Allah anasema enyi watu, kumbukeni neema za Allah juu yenu. Je, yupo muumba tofauti na Allah anayewaruzuku mbinguni na ardhini? Yupo? Hayupo.
Hapa kama vile Allah anatutaka tufikirie kwenye neema nyingi, lakini ikiwa ni pamoja na neema ya riziki. Je, yupo muumbaji aliyeumba ambaye anawaruzuku viumbe vyake mbinguni na ardhi tofauti na Allah? Je, yupo? Hayupo. Jana nilikuwa nazungumza na mtu mmoja WhatsApp call, yeye yuko nje ya Tanzania, nchi za ughaibuni. Ilikuwa takriban kwenye saa 10, 11 hivi jioni. Akanambia ile nchi waliopo muda ule, akanionyesha nje jua bado linawaka. Akanambia hili linaendelea kuwaka mpaka saa 9 usiku kuna jua. Mpaka 9 usiku kuna jua. Nikamuuliza mnalalaje? Akasema tunalala tu, tunafinika mapazia, tunazima taa, tunatengeneza usiku wetu ndani. Kwa hiyo nje inabaki jua linawaka, sisi huku tunahesabu masaa tunalala. Lakini ukirudi ukija Tanzania mfano 12 tu ukijua kimeanza kuzama giza linaingia. Tunaona kama vile ni automatic, eh? Lakini hii ni neema miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla juu yetu. Kuna watu hawawezi kulala bila ya giza. Sasa ukilikosa giza mwenzangu na mimi upatalalika kweli? Kwa nini huoni kuwa giza ni neema miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla? Udhkuru ni'matallahi alaykum. Ndio maana Allah anatukumbusha hii neema ya giza na mwangaza, mchana na usiku. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi yatikum bi dhiya' afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi yatikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Lau Allah ataujalia usiku ni endelevu mpaka siku ya kiyama, nani anaweza kuleta mchana tofauti na Allah? Hayupo. Na lau Allah ataufanya mchana ni endelevu mpaka siku ya kiyama, nani anayeweza kuleta usiku tofauti na Allah? Haya yote ni mambo ya kuzingatia. Nilikutana na mgonjwa mmoja, nikaambiwa ana changamoto ya upungufu wa machozi. Ndo nikaanza kujua kumbe kuna maradhi ya upungufu wa machozi. Machozi na macho yakikosa machozi ni mtihani mkubwa sana. Sasa hivi unaona pakiingia vumbi unafikisha fikisha, kuna machozi machozi vinatoka. Kuna mtihani umekusibu, umepata uchungu, unalia, unatoka machozi. Sasa kuna mtu hiyo neema ya machozi hana, hata akilia machozi hayatoki. Huu ni mtihani mkubwa sana kwenye macho. Lakini sisi tunaona ni vitu kawaida tu, umelia machozi mashallah yanatiririka. Mara nyingine yanakulengalenga machozi, nayo pia hayo ni neema. Kwa hiyo ziangalie neema za Allah Azza wa Jalla bitaammuli watafakkur. Hii itakufanya daima dawama umshukuru Allah kwa neema zake. Mwingine tumekutana naye, naye ana neema au ana changamoto, ana uchangamoto wa uhaba wa kamasi. Kamasi hii tunaona uchafu, kumbe nazo ni neema. Kuna wakati ili afya yako ikae sawa lazima kamasi zitoke. Zikiendelea kubaki huko inakuwa ni mtihani. Hivi ni vitu vidogo vidogo katika macho yetu, lakini ni vikubwa kwa wale ambao wamevikosa. Jambo la pili kwa haraka haraka, ili usisahau kumshukuru Allah Azza wa Jalla, an tandhura ila man huwa dunak. Kwenye neema za Allah angalia wale ambao wako chini yako, usiangalie wale ambao wako juu yako. Allah ametuumba akatutofautisha katika neema zake alizotupa. Umepewa hiki, fulani kapewa kile. Umenyimwa hiki, fulani kanyimwa kile. Mara nyingi tunapata tabu kwa kuangalia walio juu yetu, lini nitakuwa kama fulani? Lakini wakati unayasema hayo, kuna mtu chini yako anatamani kuwa kwenye position yako, wa anta la tash'ur, na wewe huna habari. Kwa hiyo ili uzijue neema za Allah juu yako, waangalie walioko nyuma yako, usiangalie walioko juu yako. Waangalie walioko chini yako, usiangalie walioko juu yako. Ukiangalia wa juu utaona huna ulichopewa, lakini ukiangalia wa chini utaona kweli kuna neema nyingi Allah amekupa, na neema hizo amewanyima wengi. Sheikh Kombo kuna jambo lake anapenda kulieleza hafidhahullahu ta'ala, kwamba kulikuwa na watu wawili wanatembea tembea, wakapita mjini, magorofa, magari ya fakhri. Mmoja akamuuliza mwenzake, hivi tulikuwa wapi wakati watu hawa wanapata vitu hivi? Akamwambia twende nitakujibu huko mbeleni. Akaenda naye mpaka hospitali, wodi ya kwanza, huyu kapasuliwa sijui kichwa, huyu mguu juu, huyu kaekwa chuma. Akamuuliza, hivi sisi tulikuwa wapi wakati watu wanapata haya matatizo? Kwa hiyo muangalie yule ambaye yuko chini yako, utasema alhamdulillah. Inawezekana unalia njaa, Lakini kuna mwenzako analia njaa na amani. Inawezekana unaona shida, wewe unatembea kwa miguu, unatamani kuwa na gari, mwenzako anaitamani hiyo miguu yako miwili ili atembee tu kawaida ndo ataenjoy. Kwa hiyo angalia wa chini wako, itakufanya ukumbuke zaidi neema za Allah. Jambo la tatu kwa haraka haraka litakalotusaidia kukumbuka neema za Allah, an na'lama annana sanusalu an kulli ni'matin yawm al-qiyama, tujue kwamba siku ya kiyama tutaulizwa juu ya kila neema. Kila neema utaulizwa, iwe kubwa iwe ndogo, utaulizwa yawm al-qiyama. Anasema Allah azza wa jalla, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha kwa hakika mtaulizwa siku hiyo ya kiyama juu ya neema mlizoneemeshwa Allah azza wa jalla. Mtume alitaja baadhi ya neema ndogo ndogo tunazoziona, akasema mtaulizwa juu ya neema ya maji mliokuwa mnakunywa, mtaulizwa juu ya neema ya tende tosa mlizokuwa mnakula, vitu vidogo vidogo. Hizi zote ni neema za Allah azza wa jalla, tutakwenda kuulizwa yaum alqiyama. Na katika maswali, je, umemshukuru Allah azza wa jalla kwa neema hizo alizokupa? Ayuha almuslimuna ibadallah. Tumalizie na maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema al-insan baina amrayn, kila mwanadamu yuko baina ya mambo mawili, baina ni'matin min Allah tahtaju ila shukr wa dhanbin yahtaju minhu ila istighfar. Ni moja kati ya mambo mawili, ima utakuwa katika neema, basi kwenye neema unatakiwa umshukuru Allah, au utapewa mtihani wa maasi na madhambi, na kwenye mtihani huu unatakiwa umuombe Allah maghfira, urudi kwa Allah azza wa jalla. Ninachokusudia kusema, tuwe na utaratibu wa kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kila neema aliyotuneemesha. Shukrani zitafanya neema zitimie, zidumu, kadhalika ziendelee. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min ibadihi shakirin, miongoni mwa waja wake wenye kumshukuru daima dawama. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.